Kwanza kabisa nianze kwa kusema asante sana au kwa kuwashukuru wafuatiliaji wote wa Geah TV kupitia kwenye YouTube channel ya kwangu kwa moyo wenu mzuri na kwa kunisupport kwa kipindi chote, nikiwaletea jambo, nikiwaletea tatizo, mmekuwa mkishirikiana na mimi bega kwa bega kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali. Sasa leo hii nimekuja na shukrani hizi, na Mwenyezi Mungu awajalie wale wote ambao wamesaidia au wamewezesha kufanikisha matibabu ya huyu kijana ambaye alikuwa anahitajika kukatwa mguu, lakini ilikuwa inashindikana kukatwa mguu kwa sababu alikuwa hana pesa ya kuweza kumwezesha yeye kuweza kukatwa mguu kwa sababu alipata ajali. Sasa alipopata ajali, sijui kidonda chake ilikuwa vipi, kikawa hakijapona mpaka kikawa kinapelekea kuharibika, yani mguu wote ulikuwa unaendelea kuharibika, yani hivyo. Kwa hiyo madaktari wakawa wamemshauri kwamba ni lazima akatwe ili aweze kuwa sawa. Sasa ndo akawa hana pesa, kile kidonda kikawa tayari kimeshaharibika, kwa hiyo ikawa ni mtihani kwa upande wake. Sasa pesa ya kukata mguu alikuwa hana, lakini hili jambo nilivyolileta kwenu wa Tanzania kwa haraka sana, mkashirikiana na mimi na kuweza kumchangia pesa huyu kijana, na hatimaye ameweza kupata matibabu ya kukatwa mguu na anaendelea vizuri sana. Na amenitafuta akaniambia, dada, nataka nitoe shukrani zangu. Nataka nitoe shukrani zangu kwa Watanzania wa ndani na nje ya nchi ambao waliweza kunichangia na kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo msikilize hapo mwenyewe kijana huyo akiwa anatoa shukrani zake kwenu.
Kwa majina naitwa Musa Omari. Namshukuru sana Sister Geah na jopo lake zima na Watanzania wote. Nilikuwa nasumbuliwa na mguu, ilikuwa nitakiwa kufanyiwa operation. Nashukuru Mungu kwa Watanzania wamenisaidia na jopo zima la Sister Geah. Nashukuru nimefanikiwa, nimefanyiwa operation mwezi huu, Mungu kanijalia. Sasa hivi kilichobaki ni kuuguza kidonda. Naombea tuombeane dua Watanzania wote walionisaidia. Mwenyezi Mungu awasimamie. Shukrani sana na wapelekeani kwa Mwenyezi Mungu awasimamie kama alivyonisimamia mimi kwa msaada wenu. Mwenyezi Mungu awajalie. Mimi sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu ndo atawalipa inshallah. Mwenyezi Mungu naombeni dua sana, Mwenyezi Mungu awasimamie. Mwenyezi Mungu awasimamie, maana mguu wangu sasa hivi uko safi, nauguza tu kidonda. Kidonda kishakuwa sawa, basi mambo mengine yataendelea. Kama nikipata msaada wa bajaji, Mwenyezi Mungu akinijalia, nitaendelea na maisha basi. Hivyo Mwenyezi Mungu anijalie kwa msaada huo, kama nitapata msaada wa bajaji, Mwenyezi Mungu awajalie Watanzania. Nawashukuru sana Watanzania na jopo zima la Sister Geah. Mungu amjalie sana Sister Geah kwa msaada alionipatia kwa mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu sasa hivi sina maumivu. Nashukuru Mungu sina maumivu yoyote, mguu haunisumbui, ila tu kilichobaki ni kidonda, nauguza kidonda na kidonda kinaendelea vizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amsimamie Sister Geah kwa msaada alionipatia na Watanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awasimamie sote. Mimi sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Sasa hivi ni kidonda tu, nashukuru Mungu na kidonda kinaendelea vizuri. Sema ni bado tu hapa kati ndio kinasumbua, ila huku pembeni kimeshaanza kupona. Bado hapa kati tu ndio kinasumbua sumbua kidogo, lakini hapa pembeni kishaanza kupona. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Wakumbushe kidogo ambao labda hawakuweza kujua ulipata ajali ya nini.
Ajali ya pikipiki ilikuwa mwezi wa 2019 mwezi wa pili. Na mpaka sasa nilipata ajali hiyo, nilikaa nao mguu, niliwekewa mara kwanza niliwekewa antena. Baada ya kutolewa antena nikaja nikafungwa mapiupiu kama 9 hivi. Baada ya hapo nikaja nikafanyiwa tena operation, maana nilipoteza mfupa. Baada ya hapo nikafanyiwa operation, nikawekewa mfupa bandia ndani na vyuma vya ndani, ila ule mfupa bandia ndio ukaniletea affect mpaka ikasababisha mpaka kuja kukatwa mguu. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania, Mwenyezi Mungu kanisimamia na nyie pia wasimamie hivyo hivyo kama alivyonisimamia mimi. Nawashukuru sana Watanzania. Nikipata bajaji, Mwenyezi Mungu akinijalia, kama nitapata bajaji nitafanya kazi kama kawaida na maisha yataenda. Maana sasa hivi siwezi tena kufanya kazi nyingine zaidi ya bajaji. Tofauti na hapo tena Mwenyezi Mungu sijui atanifanyia. Yaani Mwenyezi Mungu naomba anijalie kama wote mnaonisikiliza Watanzania, naombeni nipate msaada wa bajaji ili niendelee na shughuli zangu za kimaisha. Mwenyezi Mungu aniongoze. Mtu yote anaweza akanitafuta kunipatia msaada wowote kupitia namba yangu ya simu ni 0785 56 10 7. Kwa yoyote anaweza akapata msaada, anaweza kunisaidia, iwe bajaji yake mwenyewe, iwe bajaji ya mkataba, kwa vyovyote, ili mradi maisha yangu yaende.
Namba yangu ya simu hiyo, kama Mtanzania yote anaweza kunisaidia basi unaomba msaada huo, Mwenyezi Mungu awajalie. Nashukuru sana Watanzania kwa msaada wenu. Mimi sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Nashukuru sana Watanzania sana sana, na Sister Geah na jopo lake zima kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awasimamie.
Mungu awabariki sana na Mungu amzidishie kila mmoja ambaye alitoa kwa nafasi yake pale alipopatiwa, basi Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi mara mbili ya kile alichokitoa, au mara tatu, au hata mara 10 ya kile alichokitoa kwa ajili ya kumsaidia huyo kijana. Na hivi ndivyo Tanzania tulivyo, tunasaidiana, tunahurumiana, na yani kama tunakuwa tunapata changamoto kama hiyo huwa hatukwami. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho jamani, muendelee kubarikiwa sana na Mungu na Mungu atawalipa zaidi. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.